Nimeona kuna klipu ambayo imenihusu mimi. Nilizungumza hii klipu kwenye kipindi cha Aljawabul Kafi. Kuna mmoja ya ndugu zetu Waislamu aliuliza nini hukumu ya kupewa chakula na Wakristo wakati wanasherehekea sherehe yao ya siku ya Krismasi. Swali hili nimeulizwa, nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani mwaka 2018. Vijana wa redio wanazidi kunikumbusha, sasa ilikuwa 2018. Lakini cha kushangaza kuanzia juzi, kwa sababu hii kanda iko kwenye mitandao ya Radio Ihsan, iko kwenye Facebook, sijui kwenye Twitter, kwenye mambo mengi, yani mitandao yote kwa ujumla. Sasa kuna mtu ambaye anaonekana hakuwa Muislamu, yeye hakutaka kuirusha ile kanda kama ilivyo. Alichofanya, alipiga picha wakati mimi niko kwenye studio nimevaa ile nani speaker za kwenye kichwa, na mimi nilikuwa najibu, lakini yeye kapiga picha ya kawaida, lakini kachukua yale maneno yaliyoandikwa chini, tena ambadilisha jina, badala ya kuniita Sheikh Salim, Sheikh Muhammadi, asema kupokea chakula pilau kwa ajili ya sherehe ya Krismasi ni marufuku. Kairusha ile. Basi ukiangalia sasa comments, Allahu Akbar, manaswara hasa walivyokasirika na lugha chafu walioitoa. Kwa nini? Kwa sababu yule bwana ilikuwa inaonekana nia yake kuleta uchonganishi, na aghalabu ya watu wanaotoa maoni ni kwamba huyu shekhe ni mtu anataka kuleta ubaguzi baina ya Waislamu na Wakristo, huyu mzee anataka kuleta fitna. Unaona, huyu mzee hana akili, na matusi ya kila sampuli nimerushiwa mimi. Sasa cha kusikitisha ni kwamba hawa walikuwa ndio hao wenyewe waliozungumzwa Wakristo. Idadi kubwa ya Waislamu waliojitokeza katika kukomenti ni Waislamu ambao wanaunga mkono hawa Wakristo kwamba kweli huyu shekhe sio mafunzo ya dini haya, kayaleta yeye, na ni mtu atakiwa akamatwe haraka. Wengine sasa, huyu ni mtu wa siasa, katumwa na Mama Samia huyu kuleta udini. Basi sasa jambo la ajabu ni kwamba kuna Waislamu lakini wachache sana waelewa, wakawa wameniunga mkono mimi na kunitetea, lakini ukiangalia idadi ni wachache. Sasa cha kushangaza, yani mimi naamini katika klipu ambayo imetrendi jana na juzi mpaka na leo itakuwa ni klipu hii yangu mimi inafuatia ya Sheikh Bafana ambaye alizungumza kama mimi kutoka Kenya. Sasa napigiwa simu mimi na watu wengine wako Amerika ya Kusini, Waislamu vijana wa Tanga, wanaambia Shekhe, vipi? Naambia bwana, hii kanda nayo mimi nitawatumia, nazungumza nao kwa WhatsApp, nikiwatumia wakisikiliza, kwa sababu ni vijana wa Tanga wanaelewa misimamo yetu, wanaona haina shida yote. Sasa mimi nimezungumza, kitu cha kwanza nimezungumza kwamba sisi Waislamu hatuna uadui na makafiri ambao sio maadui zetu, sio muharibini. Tumeruhusiwa katika Uislamu kufanya nao miamala ya kila namna, ikiwepo chakula. Naona nikatoa na aya Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum, na chakula cha wale waliopewa kitabu, yani Mayahudi na Manasara, ni halali kwenu nyinyi. Angalizo nilolitoa ni kwamba si ruhusa kupokea chakula ambacho asili yake ni haramu. Kwa mfano, Mkristo akikuletea nguruwe huwezi kula, au akuletea glasi ya ulevi huwezi kukunywa. Sharti la pili ambalo nalizungumza na wanachuoni, usiletewe chakula Muislamu katika moja ya sherehe ya makafiri.
Hili limezungumzwa na wanachuoni wote wakiwemo wa madhehebu ya Kishafii. Kuna akwali nyingi za maimamu wakubwa wakubwa wamezungumza ubaya wa kula chakula cha sherehe zinazofanywa siku ambazo makafiri washirikina wanafanya sherehe yao. Kwa hiyo wewe ukiletewa zawadi kwa munasaba wa chakula kile unaambiwa usile, ni haramu. Haya mambo yako wazi, lakini sasa watu wamegeuza yale mazungumzo wakayapindisha kwamba huyu sisi Waislamu nchi hii tangu zama za Mwalimu Nyerere katufundisha udugu na umoja, mambo ya dini na ukabila tumesahau. Siku hizi Muislamu akipika pilau yake ya Idi anamwita Mkristo anakula, na Mkristo naye akipika pilau yake ya sikukuu ya Krismasi au Pasaka anamwita. Siku tumelelewa hivyo hivi sasa. Isitoshe, Muislamu anaoa kwa Mkristo, Mkristo anaoa Muislamu mwanamke, tunaishi vizuri, tumekaa hivi muda wote. Hii imeshakuwa desturi ya Watanzania. Kwa hiyo huyu shekhe fitna kubwa, angalia ana ndevu kazitia blichi, mzee akili hana huyu, matusi mengi. Sasa cha kushangaza kikubwa zaidi, kuna bwana mmoja mtu mzima maskini, huwa kila siku anatoa klipu za matukio, na yeye akaenda akaipata hii klipu, amenitukana huyu bwana, ananiambia shekhe matako huyu, matusi yanguone anatukana. Basi kisa nini? Maskini hajui misingi ya dini hii inazungumza nini kuhusu muamala wetu sisi na wasiokuwa Waislamu, hajui. Hili ni somo ndugu zangu, ndio nikasema jamaa, kutokana na hii hali, kwa sababu watu wameendelea kuituma hii klipu, kila watu, Wakristo hasa, mpaka na baadhi ya Waislamu, mpaka wasanii hawa wanaoleta fujo za maandamano pia wameposti nao kwa malengo yao ya kisiasa. Ukiangalia comments maskini wapata kwa mtu mwenye ufahamu kwamba kweli inaonekana bado dawa yetu haijafika popote. Hiyo ndio conclusion niliyopata mimi kwamba bado tuna kazi kubwa, bado watu hawajajua somo la tauhid, bado watu hawajajua somo la alwalau walbara. Twatakiwa tupende kitu gani, tuchukie kitu gani, hawajui Waislamu, tena walio wengi sana. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa mnasaba wa hafla hii ya siku hii ya leo ya ufunguzi wa mkutano, nasema hili ni somo ambalo maduati wote, mashehe wetu wote wa taasisi watakiwa tukae tena upya kuanza kutafakari tutawezaje kuielekeza hii dini kwa kupitia hii mitandao. Mitandao ina athari kubwa sana, na walio wengi katika Waislamu madhaifu sana kwa upande wa mitandao. Wasiokuwa Waislamu wamejipanga hasa, inaonekana wana mbinu hasa, wanaambizana leo tuchokoze jambo fulani, leo tufanye hivi. Si ndio hawa wanaisumbua serikali hivi sasa? Tena vijana wako nje wamekimbia huko, lakini hawa ndio waliohamasisha mpaka tarehe 29 akatokea yale mauaji. Si hawa wa Tanzania. Hawa wa Tanzania mavame ya upinzani yalikaa kimya, lakini hawa vijana waliokuwa nje kwa kupitia mitandao ndio wameweza kufanya fujo hizi. Na kweli serikali kwanza ilipuuza, iliona hakuna. Nakumbuka yule mchekeshaji wetu Haji Manara aliwahi kula kiapo, so wallahi hawezi kutoka hata mtu mmoja, wallahi uongo mtupu, haiwezekani. Watu wali underestimate, waliona ni mambo haiwezekani, lakini kumbe watu walijipanga, yakatokea yaliyotokea. Kwa hiyo serikali ikapata darasa. Ndio sasa walipotangaza tena ile tarehe 7, ikawa kweli hakuna nyinyi wala nyinyi. Na hii ya jana pia hamna nyinyi wala nyinyi popote, hatujasikia mpaka dakika hii kumetokea chochote. Wanasema watafanya tarehe 1 sijui, lakini hata muongea hamna kitu tena. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu, kuna mmoja akazungumza maneno ambayo yana ukweli, sijui ni Muislamu yule au si Muislamu, asema kwa hali yoyote nyinyi mashekhe mmepitwa na wakati. Leo kizazi kinabadilika, mambo ya udini haya hayapo tena, vijana wote wako na Wanashughulikia na kufanya mambo yao bila kujali dini. Watoto wa kike baada ya miaka 50 wa Kiislamu wataolewa na Wakristo na Wakristo wataolewa na Waislamu. Kwa hiyo watu wataishi maisha ya kisasa. Nyinyi mmepitwa na wakati. Ni maneno yana ukweli. Kama hatutochukua kweli azma ya kweli na kuweka mikakati ya utendaji ya kuweza kupambana na hali hii, kweli ni hatari inayokuja huko.